Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlango wa zaka. Nazungumzia katika vitu vitatu: dhahabu, fedha na mali ambayo ni pesa taslim. Vitu hivi vitatu hutolewa zaka kila baada ya miezi 12 ya Kiislamu. Shuruti za kutolewa zaka zake kama ifuatavyo. Ndugu yangu Muislamu, zingatia. Ikiwa ni pesa zako ziko nyumbani kwako au ziko benki, zina miezi 12 ya Kiislamu bila kuitumia, wajibu wako kutolea zaka. Ikiwa na dhahabu yenye gramu 85 kuendelea juu, wajibu wako kutolea zaka. Ikiwa una fedha yenye thamani yenye gramu 595, wajibu wako kutolea zaka. Namna ya kuhesabu zaka ya pesa huhesabika namna gani? Huanzia gramu 85 ya dhahabu au gramu 595 ya fedha. Sawa, kwa ya pesa ushaifahamu. Na ya dhahabu ni gramu 85 kuendelea juu, na ya fedha ni 595 kuendelea juu. Namna gani ya kuhesabu kwa numbers? Unachukua tuseme una riali 1000 ndio pesa zako ulizokuwa nazo nyumbani, unataka kutoa zaka ya mwaka mzima. Kwa hiyo inakuwa ni 2.5%, asilimia 2.5 tu ni sawasawa na riali 25. Kwa hiyo dhahabu utakwenda kuhesabu dukani ukaambiwa ina gramu 20 au 30, thamani yake ile dhahabu ndio unatoa zaka. Fedha vile vile thamani yake kwa dukani kwa ile siku unayozungumzia baada ya miezi 12 ndio unatoa zaka. Kwa hiyo tushajua vitu vitatu ambavyo vinavyotolewa zaka ambao ni dhahabu, fedha na pesa taslim. Vile vile namna gani ya kuhesabu tushajua, na namna gani ya kufanya hesabu zake, calculation zake tushajua. Kwa hiyo tukumbuke sana, hii ni faridha, kusafisha mali zako ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na wajibu wako kuzitoa kuwapa kina nani? Masakini, ibn sabil, yatam wa ghair min dhalika. Tuwakumbuke kwa kutoa zaka zetu ili tusafishe mali zetu, tuwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuko wasafi. Huu ni ujumbe mdogo ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo duniani, tufanyie kazi. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.